Wazo.
Yaani hapa nakwambia sielewi tumefikaje kwenye hiki kijiji.
Kwa nini sasa Malkia?
Ngoja niangalie tena.
Hebu angalia tena kwa mara ya mwisho. Vipi?
Sielewi.
Uelewi?
Maana hata kijiji chetu hakionekani kwenye runinga.
Mungu wangu.
Yaani hapa naangalia kwenye ramani zetu, sioni kitu chochote kinachohusiana na kijiji chetu.
Uoni? Jamani, sasa tunafanyaje?
Yaani kijiji chetu hakitambuliki kabisa, hakionekani. Sijui tunafanyaje.
Hapa pagumu. Pagumu sio Malkia wangu. Yaani hata sielewi tufanyaje. Na hapa tulipo tumepotea, tumekuja sehemu nyingine kabisa. Angalia hata mavazi yetu tulivyo.
Yaani hata mavazi yenyewe, angalia tulivyovaa. Mavazi yetu yamepotea.
Yamepotea kabisa Malkia wangu.
Hebu ngoja niangalie.
Angalia basi.
Sasa mke wangu, mimi leo nataka nizungumze na wewe.
Sawa mume wangu, nakusikiliza.
Toka nimeanza kuishi na wewe, nimekaa muda mrefu, miaka 7 sasa. Sijui cha ndugu yako, sijui mama, sijui baba, wala mdogo. Lini tunaenda?
Lakini mume wangu, mimi na mama yangu na baba yangu na dada yangu. Ipo siku nitakupeleka mume wangu, vuta subira, sawa?
Kila siku siku siku. Hiyo siku haifiki. Kwa nini tusiende? Changamoto nini?
Nimekwambia kwetu mbali, ipo siku nitakupeleka.
Sasa kwenu mbali, ina maana mbinguni.
Nimekwambia kwetu mbali. Mume wangu, mbona unisikii wewe?
Unakuja unachukuliwa alafu ndo sielewi, ndo maana nataka niende tu nikajiweke wazi kwenu.
Hapana mume wangu. Kwani mume wangu peke yake. Nakupenda wewe tu katika dunia hii yote, nakupenda wewe tu mume wangu. Sawa?
Sasa unanipendaje mimi wakati hutaki kwenda kunitambulisha kwenu? Raha ya upendo peleke kwenu na mimi nikaenjoy kwamba yes, namiliki chombo kama hichi. Inaweza ikaa kule kuna ndugu zako pia wazuri kama wewe, lakini kwa sababu mimi nishakupenda wewe tayari.
Umeanza eh?
Unaona sasa? Mimi nimekwambia wewe ndo mzuri zaidi. Sasa nataka nikaone na familia yako yule mama mzaa chema aliyozaa kitoto cheupe kinachonisumbua duniani.
Ila mume wangu mimi na wivu, mume wangu, tusongelee mada hizo. Sawa mume wangu?
Basi lini tunaenda kwenu?
Nakwambia ipo siku nitakupeleka.
Sasa ipo siku, ipo siku. Hiyo siku lini?
Sielewi.
Uelewi?
Maana hata kijiji chetu hakionekani kwenye runinga.
Mungu wangu.
Yaani nazidi kuchanganyikiwa, tumefika wapi? Yaani ndio kitu kinachonivuruga mimi.
Mungu wangu.
Ngoja tuone.
Sawa.
Tuangalie tutafanyaje.
Sawa Malkia wangu.
Ngoja tuone kinaendelea nini. Yaani sijui hata tumefikaje.
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Wanangu, yani leo tumechelewa kula leo. Yaani mtanisamee bure.
Hata usijali.
Yaani nimechelewa kupika leo. Hey. Jamani karibuni sana. Yaani mpaka nimesahau nimechelewa yani kuwapikeni chakula jamani karibuni. Si unajua tena kazi zangu mnazijua. Jamani poleni jamani. Kwa leo mniwie radhi.
Usijali.
Yaani mpaka nimesahau hadi kuweka hadi maji yani kula haraka haraka ni ya furaha. Hivi ngoja kwanza niwaulize, kwani nyinyi mmetokea kijiji gani?
Wenyewe hata tuelewe hapa tumefikaje fikaje.
Hata sijui kijiji chetu, yaani sijui.
Hebu tuachane na hiyo mada. Kwani wewe na huyu mtu na mdogo wake? Wewe mkubwa huyu mdogo eh? Mbona kila kitu kwani vipi? Jamani jisikieni mpo nyumbani. Sawa eh?
Asante.
Aha, karibuni jamani.
Tunashukuru kwa ukarimu wako.
Sawa.
Asante, tunashukuru.
Asante. Tunashukuru.
Unajua mimi naongea hivi kwa sababu gani? Yaani shida nataka nijue familia yako, niifahamu. Ipo siku utanipeleka, hiyo siku bado haijafika.
Nimekwambia wewe vuta subira.
Changamoto labda nini? Nauli au changamoto ni nini?
Mume wangu, nimekwambia ipo siku nitakupeleka, tafuta tu subira. Sawa mume wangu?
Sasa mama, ipo siku, ipo siku, ipo siku. Lini? Maana sasa mpaka naingia wasiwasi.
Ila mume wangu kwetu ni mbali sana. Huwezi kufika kila kirahisi unavyodhania wewe.
Kila siku ipo siku, ipo siku. Lini sasa?
Nimekwambia kwetu mbali, uelewi au?
Wengine bwana, mbali mbali. Mpaka tunataka kuuana kisa kwao tu. Bwana.
Sasa hawa watoto yani wana siku 3 tu wameanza kujua mitaa. Eh? Yaani hata mwezi hawajamaliza. Jua kikaa mwezi sasa watajijua wenyewe, mlango nishafunga mimi natoka zangu.